Kwenye ile tumalizie la mwisho, mchungaji, sasa hivi kuna hili ambayo tunaona viongozi wengi wa kiserikali wanalikemea kwa maana la swala mapenzi ya jinsia moja, watu wengi wanalikemea sana. Kwa upande wako kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu unashinda na watu wengi huko makanisani, unalipi sasa la kuambia jamii, kipi kikizingatiwa kwa wakati huu ili vijana wawe katika maadili mazuri?
Mapenzi ya jinsia moja, hakuna neno mapenzi, huo uchafu kibiblia unaitwa. Watu wanaita hata mapenzi na hawana akili, uchafu. Kuna mapenzi ya watu wawili, wanaume watupu, umewapata wapi? Hata nyau wafanye. Jogoo profesa wa kuoa na afanye. Ukiona jogoo wako anampanda jogoo mwingine ujue kisu kinamkaribia. Utamchinja tu, maana kuletea kufuru ujue. Anakuletea, Waswahili wanasema uchuru, anapigwa kisu. Hilo neno la mapenzi ya jinsia moja, hilo neno lenyewe mapenzi hamna, ni upuzi na uchafu kibiblia. Na hata mtu anaita mapenzi anakosea. Mapenzi ya jinsia moja ndio nini? Huo uchafu. Uchafu wa jinsia moja unaitwa. Ameandika Paulo kwenye Bible, wengine uzinzi, uasherati na uchafu. Hakuna mapenzi ya jinsia moja. Hao watu wamechanganya, wamevurugikiwa wajue, na hakuna homoni wala nini. Mbona nyau azaliwe na homoni hizo, anazaliwa nazo wewe tu. Mbona mbuzi azaliwe na homoni hizo? Ni upuzi tu. Tukubali kwamba watu wamemwacha Mungu, na Biblia inaandika kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26. Kwa sababu wamekataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu naye akawaacha. Manake hawana akili. Neno la jumla kabisa, wala hatuna huruma nao. Hawana akili.
Hukumu yao ni nini hawa sasa?
Hukumu yao kwenye Biblia wasome, kama sisi Wakristo hukumu yao zamani walikuwa wanauawa zamani. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13 zamani. Lakini leo haki si za binadamu, si haki za nyau, si haki za nini ndio wanawalinda. Lakini zamani yao Biblia kama mwongozo wetu akiwa Mkristo walikuwa wanauawa zamani. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Sasa hivi tuwaombee, mimi sitangazi wafe, tuwaombee watoke kwenye hilo janga, kwenye uchafu. Hakuna cha mapenzi ya jinsia moja wala ndoa za jinsia moja. Hiyo sio ndoa. Ndoa ni mwanamke ke na me. Sasa wewe ndoa gani? Yaani wewe ukiniona naendesha guta, sasa naendesha Prado, una akili wewe? Mimi ni guta tu naendesha ujue, unaona?
Tumalize na
Guta liitwe guta, Prado itwe Prado. Wakati watu wanapamba mapenzi ya jinsia moja, huko ni kupamba. Hakuna cha mapenzi ya jinsia moja, huko ni kupamba. Ndoa za jinsia moja, hakuna ndoa jinsia moja. Hayo ni mapambo, watu wanapamba iwe nzuri. Huo ni ulawiti, ni uchafu. Hakuna kupamba maneno. Tunawaita vizuri mapenzi ya jinsia moja. Toka wewe. Mapenzi ya jinsia moja kutoka wapi? Ndoa za jinsia moja. Hiyo sio ndoa hayo. Hiyo ni kumkufuru Mungu, kuita ile ndoa ni kufuru. Tunaita ule uchafu ujue. Ni kufuru kabisa ni kuita ile ndoa. Hata haya maneno wanayosema yafutwe, waseme uchafu. Na ubaradhuli. Ndio huo unaitwa.
Mchungaji, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Ubarikiwe ndugu.
Asante sana.